Hata kwa wanakwaya, ni kweli mnazijua step, ni kweli mnajua kuimba, lakini bado hamjaimba wimbo mmoja, wimbo wa mwanakondoo. Bado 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 hamjaimba wimbo, bado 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 hamjaimba. Hizi nyimbo mmeimba hapa, lakini bado kuna wimbo, kuna wimbo bado. Usiishie kuimba wimbo huu, usiishie kuimba wimbo hapa, usiishie kuimba, bado hujaimba, bado hujacheza. Biblia inasema hao wamchao Bwana watatoka kama ndama mazizini, watarukaruka kama ndama. Wamchao Bwana, kama unacheza step bado hujarukaruka, bado hujatoka kama ndama mazizini, bado bado bado. Unanielewa? Bado bado hatungeimba watu wakabarikiwa, bado bado. Biblia inasema ya kwamba uko wimbo ambao utatungwa na malaika wa sifa mwenyewe, ule wimbo ambao hakuna ambaye haujui, lakini anayeujua. Lakini ule wimbo utakapopigwa, ukipigwa ule wimbo kila mtu ataimba. Unanielewa? Wewe wa bendi unanielewa? Wewe wa praise unanielewa? Wewe wa kwaya unanielewa? Biblia inasema bado kuna wimbo, bado kuna wimbo ambao tutaimba siku na siku. Yaani wimbo hauishi, wimbo unarasa, korasi yake haishii, haieleweki inaisha lini. Alafu tunaimba bila kuchoka. Mbona mkiimba nyimbo zenu mnatoka na jasho? Uko wimbo ambao tutacheza bila kusikia moyo nauma, bila kusikia presha, bila kusikia jasho. Bado hatujaimba, bado acha kuringa, bado. Unanielewa? Mwanangu, bado hatujacheza, bado hatujacheza. Unanielewa? Biblia inasema tazama siku, kitabu cha Malaki, inakuja inawaka kama tanuri, nayo itawakanyaga wote wenye kiburi watendao maovu. Lakini kwa wamchao Bwana, sema ehe, jua la neema litawazukia. Likishawazukia jua la neema, wale watu waliokuwa wanyonge watachomoka kama ndama wa mazizini, ili watatiwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Wataruka kama ndama, wataruka mabonge, wataruka wembamba, wataruka wafupi, wataruka wanene, wataruka kama ndama wa mazizini. Haleluya, haleluya! Biblia inasema wataruka, watachomoka. Yaani kuna watu ambao wanaonekana dunia hii hawapo. Halo, dunia hii hawana thamani, dunia hii wametengwa. Biblia inasema watakapogundua, oh haleluya, kwamba hii ni siku ya Bwana wetu, hii ni siku tuliyokuwa tunaingoja, hii ni siku tuliyotukaniwa, hii ni siku tuliyodharaulika. Biblia inasema hao watu wanyonge, wenye nguvu, wengine wanashindwa kuamka, wengine ni wagonjwa wako vitandani, lakini wamemcha Bwana, watatiwa nguvu, watachomoka. Wakichomoka dunia itakuwa ya kwao, alafu wataruka kama ndama wa mazizini. Leo mtu anacheza hapa, anaona ni kama amefika mbinguni. Bado tuna kazi ya kuimba, bado tuna kazi ya kucheza, bado hatujamaliza, bado wa Mungu, bado safari inaendelea. Usiishie hapa ukaimba na ule wimbo, usiishie hapa ukacheza na zile stepu, usiishie hapa ukamalizia na safari yako, usiishie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa mwanangu, sio kama unanielewa mwanangu, sio kama unanielewa. Sikiliza, wanaoimba wakiwa na machungu wanaishia hapa. Ule wimbo hawataimba, ule wimbo hawataimba, ile step hawatacheza. Ziko step, ziko nyimbo, ipo shangwe huko. Kuna wakati tunasema pigie Bwana vigelegele. Sikiliza, iko shangwe ambayo itamtoa kila mtu. Kuna mtu anajisikia maumivu, kuna mtu anajisikia ugonjwa, anatamani kushangilia na shindwa, lakini nakwambia saa hiyo kila mtu anajisikia yuko shwari, kila mtu anajisikia na afya njema, kila mtu anajisikia amefunguliwa, akitaka kuruka anaruka, anapiga kelele anapiga kelele, Biblia inasema kutakuwa na shangwe isiyokuwa ya kawaida. Ya kawaida. Haleluya. Kutakuwa na shangwe isiyokuwa ya kawaida. Tuna kazi ya kufanya bado. Unanielewa? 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 Shika sana ulicho nacho. Asije mtu akatoa taji yako. Asije mtu akachukua taji yako. Asije mtu akachukua nafasi yako. Unaposimama kuhudumu hapa, unaposimama kuimba, kuhubiri, kufanya chochote, hubiri ukiwa na moyo mweupe. Imba ukiwa na moyo mweupe. Tumika ukiwa na moyo mweupe, kwa sababu safari yako haishii hapa. Bado kuna kazi ya kufanya mbele. Unaandaliwa tu hapa, unatengenezwa tu hapa, kwamba huko unakokwenda kuna kuimba, huko unakokwenda kuna kushangilia, huko unakokwenda kuna furaha. Kwa hiyo kama unapiga kigelegele, piga kigelegele ukiwa na moyo mweupe. Unanielewa? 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 Simama mahali ulipo, msalimie jirani yako, mwambie nimekusamehe, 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 nimekusamehe. Tembea, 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 msalimie jirani yako, mwambie nimekusamehe, mwambie nimekusamehe, mwambie tena nimekusamehe jirani, mwambie ninakupenda, nimekusamehe, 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 nimekusamehe. Bwana akubariki sana. Pe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Tunavaa mavazi unayoandika, lakini bado hatujavika vazi jipya. Unanielewa? Hebu jiangalie ulivyopendeza. Alafu umeziita hizo ni nguo mpya. Biblia inasema hizo ni takataka. Hivi naongea na wewe? Angalia ulivyopendeza mwana wa Mungu. Hebu sema nimependeza. Umetokelezea kama nakwambia uko bongo utasema asante. Sawa, umependeza, asante. Asante na ile asante unajikuta moyo umekuwa na amani. Yako. Asante. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema takataka hizo. Bado hatujavaa vazi jipya. Bado, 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 bado. Haleluya. Haleluya. Bado hatujavaa vazi la washindi. Usitukane mama, usitukane mwenzako, usinyoshee mkono mwenzako, usidharau mwenzako, maana utamkuta kwenye vazi. Haleluya. Oh Jesus. Vazi ambalo hajadesign mtu. Biblia inasema tu vazi la Yesu. Sema vazi la Yesu alilolivaa duniani. Vazi lile, Biblia inasema walipomaliza kumuua Yesu wakapiga kura. Umenielewa? Wakalipiga kura, lilikuwa na tofauti. Halina mshono lakini limemkaa mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Yeye alikuwa amevaa vazi, hawakujua kwamba lile vazi alikuwa la kawaida. Kwa kupiga kura walinyang'anyana, nyang'anyana, tuvipande, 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 tuvipande. Maana ni vazi ambalo si la kawaida. Liko vazi. Haleluya. Liko nini? Liko nini? Haya mavazi mengine yanatokana na pamba. Umenielewa? Ni pamba tu, manyoya ya nguruwe, ya kondoo, hayo ndio inakuwa mavazi. Alafu wewe unatokelezea. Alafu anakuambia umependeza, sema yes, nimependeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yako nini? Yako mavazi. Biblia inasema yatakayomtosha kila mtu anayetenda mema. Hapa wanakuita mfupi, hapa wanakuita mrefu, lakini saa inatokea na ufupi wako utajikuta umelingana na Kalinga. Na urefu wako utajikuta umeshuka kidogo, umelingana na boa hapa. Biblia inasema hakuna cha mnene wala cha nani, ni wote saizi moja. Hivi vitambi vinatokana wakati mwingine wa supu na viporo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu tutakapokuingia kwenye ile lango atakusaizi wote, alafu pale pale utampokea mke wako. Biblia inasema maana jinsia wote itakuwa moja. Yaani hakuna mke wangu nakupenda, Iko Yesu nakupenda. Kama unasemaga maneno mazuri, sema saa hizi. Mwambie mke wako yote saa hizi, lakini ikifika saa.